Vigingi vitano vichungu vya Gamondi hivi hapa. Ratiba ya Yanga kwenye michezo mitano ijayo ya Ligi Kuu inaweza kusema ni chungu kwa kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi kutokana na wapinzani wazito ambao watakutana nao katika michezo hiyo. Yanga kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu wakiwa wanaongoza ligi kwa pointi 9 wakiwa sawa na watani zao Simba, lakini wakiwa na utofauti katika mabao ya kufunga na kufungwa. Katika michezo hiyo ambayo yote Yanga wamecheza kwa maana ya michezo mitatu sawa na dakika 270 wamecheza katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex, huku ratiba inayofuata ikionyesha kuwa watatoka nje ya mkoa. Kocha Gamondi inakuwa mara yake ya kwanza kwenda kucheza mkoani katika michezo ya ligi kuu, ambapo ratiba inaonyesha kuwa michezo miwili ijayo watacheza na Ihefu jijini Mbeya, kisha watacheza na Geita Gold jijini Mwanza. Mchezo dhidi ya Ihefu ambao ndio walikuwa timu ya kwanza kuwafunga baada ya kupita mechi 49 utafanyika Oktoba 4 jijini Mbeya, kisha Oktoba 22 watakwenda kucheza na Geita jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Ukiachana na michezo hiyo mingine, kuna michezo mitatu itakayofuata baada ya hapo ili kukamilisha michezo mitano sawa na dakika 540. Kwa Yanga watakwenda kukipiga dhidi ya Azam FC Oktoba 25 wakiwa nyumbani. Yanga baada ya kucheza na Azam FC wataenda kucheza na Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani Oktoba 28 mwaka huu, kisha watakamilisha ratiba hiyo kwa kucheza na watani zao Simba kwenye Kariakoo Derby Novemba 15 wakiwa ugenini. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.